Macho na masikio yote yapo nchini Uingereza jioni ya leo baada ya waziri mkuu wa taifa hilo Liz Truss kujiuzulu wiki 6 tu baada ya kuchukua wadhifa huo, licha ya hapo jana kusisitiza kuwa haendi kokote. Maji yamefika shingoni baada ya kusambaratika kwa mpango wake wa kupunguza kodi na wabunge wengi wa chama chake tawala cha Conservative kumuasi, lakini chama cha upinzani cha Leba kinashinikiza kuitishwa uchaguzi mkuu mpya. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Katika tamko lililoandaliwa haraka nje ya ofisi yake mtaa wa Downing, Truss amekiri kwamba hawezi kutekeleza mamlaka aliyopewa na chama chake cha Conservative, lakini amesema atabakia kuwa waziri mkuu hadi mrithi wake atakapochaguliwa wiki ijayo.
I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party.
Natambua kwamba kutokana na hali hii siwezi kutimiza jukumu nililopewa na chama cha Conservative. Hivyo nimezungumza na mtukufu mfalme kumwarifu kwamba najiuzulu kama kiongozi wa chama cha Conservative.
I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative, that I am resigning as leader of the Conservative Party.
Asubuhi hii nimekutana na mwenyekiti wa kamati ya 1922 Graham Brady. Tumekubaliana kwamba kutakuwepo na uchaguzi wa kiongozi utakaokamilishwa wiki ijayo.
This morning I met the chairman of the 1922 committee, Sir Graham Brady.
Nitasalia kuwa waziri mkuu hadi mrithi wangu atakapochaguliwa.
I will remain as Prime Minister until a successor has been chosen.
Hata hivyo, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Labour, Keir Starmer, ambaye chama chake kimeshuhudia uungwaji wake mkono ukiongezeka pakubwa, ametaka uchaguzi mkuu uitishwe haraka.
We are ready to form a government
Tuko tayari kuunda serikali ili kutuliza uchumi na kutekeleza mpango halisi wa ukuaji wa kuboresha viwango vya maisha, kusaidia watu kuvuka mzozo wa gharama ya maisha. Na hilo ndilo chaguo sasa, serikali imara au vurugu hizi kutoka kwa wahafidhina.
to chaos from the Conservatives.
Mwisho wa Truss umekuja baada ya waziri wa mambo ya ndani Suella Braverman kujiuzulu na wabunge wengi wa chama cha Conservative kuasi katika vurugu zilizoshuhudiwa bungeni jana usiku. Kufikia leo asubuhi, zaidi ya dazeni moja wabunge wa Conservative walimtaka hadharani Truss ajiuzulu na wengine zaidi waliripotiwa kuwasilisha barua kwa Brady wakitaka aondolewe, ingawa sheria za chama zimepiga marufuku kampeni nyingine za uongozi kwa muda wa miezi 12. Mwenyekiti wa kamati ya wabunge wa Conservative inayohusika na uchaguzi wa viongozi, Graham Brady, ametangaza kinyang'anyiro cha kumchagua mrithi wa Truss kufanyika kufikia Oktoba 28. Miongoni mwa wanaopigiwa upatu kuwania nafasi hiyo ni pamoja na waziri wa sasa wa fedha Jeremy Hunt, Rishi Sunak aliyeshindana na Truss na hata mtangulizi wa Truss Boris Johnson. Madhila ya waziri mkuu huyo yalianza wakati mpango wake wa kupunguza kodi uliposababisha sokomoko kwenye masoko ya fedha ambalo lilitishia mifuko ya pensheni na kumlazimisha kufanya mabadiliko kadhaa ya kufedhehesha. Kuondoka kwa Braverman jana kulisababisha mabadiliko ya pili ya baraza la mawaziri mwezi huu baada ya hapo awali Truss kumfuta kazi mshirika wake wa karibu Kwasi Kwarteng kuhusiana na vurumai la bajeti na nafasi yake kujazwa na Jeremy Hunt ambaye mara moja alifuta karibu matangazo yote ya kisera.